Yaani ujue hapa ni nyumbani, lakini kwa jinsi ninavyopachukia, yaani kama sio kwetu. Maana ninavyoishi hapa ni kama nipo gerezani, yaani nipo kifungoni. Yaani maisha ninayoishi hapa ni sawa sawa tu na huko jela yani.
Ina maana hapa nyumbani ni jela, sio?
Nyuma ya pazia ni nani hatayaona?
Unashtuka nini? Kama unaona hapa ni jela, upo kifungoni. Basi askari magereza nimesimama hapa. Twende kifungoni.
Hapana mama mdogo, mimi sikuwa na maana hiyo. Yaani sikumaanisha hivyo kabisa mimi.
Ah, ukumaanisha hivyo eh? Sasa nasema nyoka. Kabla sijakuzalisha mbele za watu. Unanielewa wewe?
Lakini mama mdogo mimi
Nimekwambia nyoka.
Nyuma ya pazia ni nani hatayaona?
Kiumba ni mwanangu. Hivyo umekuwa mtu wa aina gani sasa hivi? Yaani umekuwa ni mtu wa kunitia hasara tu kila kukicha. Kwa nini? Muda wote unataka kwenda msikitini. Muda wote kwenda msikitini. Hivi uko msikitini kunakusaidia nini? Nakuuliza kwa sababu unaenda msikitini, wateja wanakuja dukani. Unapishana nao. Mteja siku zote hawezi kumsubiri mwenye duka bwana. Mteja akiondoka pesa imepotea. Kuswali sio lazima uswali kwa kipindi. Waislamu sisi tumejaliwa. Hata kipindi kikupita unaenda kulipa. Waislamu tumepewa nafasi ukiwa na uzuru baadaye unaenda unalipa. Sio lazima uswali kwa kipindi kila wakati kila wakati. Nisikilize mwanangu. Tena nisikilize vizuri.
Baba, swala ni lazima. Sema tu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, na ndiyo maana tunatumia pumzi yake bure na bila ushuru wa aina yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo angesema kwamba mtu aende akaswali ndo namuongezea pumzi, ingelikuwa tunagombana kila siku pale msikitini. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka mambo yote hayo. Uishi unapotaka, tanua unapotaka. Afu na kitu kingine umezungumzia swala la uzuru. Uzuru sio ule ambao unazungumzia wewe baba. Uzuru ambao umezungumzia kwenye vitabu ni yani labda mtu ambaye amelala au mtu kasahau au kitu kingine, mtu yupo safarini. Lakini sio kwamba uzuru wetu wa kazi. Yani kila siku mimi naswali swala za kulipia. Yani ina maana sasa, yani kila siku, kila siku. Ina maana kwa sababu yani kila siku naenda kazini, ina maana sitopata swala hata moja nyuma ya imamu. Baba, hao watu wengine wanaokuja ofisini na wakanikosa, inaweza kuwa ilikuwa sio riziki yetu, maana kila mmoja duniani ameumbiwa na riziki yake. Ukiona umeikosa ujue sio ya kwako.
Yaani nasikitika. Kuna wakati najuta kuwa na mtoto kama wewe. Wewe ni mtoto wa aina gani? Hebu jiulize tu. Umri wako wewe eti unang'ang'ania kukaa msikitini. Unafanya ibada muda wote. Nyinyi vijana mfanye ibada na sisi wazee kama sisi tunataka tushinde msikitini, lakini sio kijana kama wewe. Unakwenda msikitini muda wote, kumbuka kuna maisha mengine. Hebu nisikize vizuri mwanangu. Kula ujana. Tumia ujana wako vizuri. Ukishakula ujana tayari, ikifika muda kama umri kama kwetu sisi, utasali.
Baba, sisi vijana inatakiwa tuchume amali zetu tukiwa bado wadogo, na sio kwamba uzeeni. Umezungumzia hilo swala kusema kwamba eti nikiwa mzee ndo nianze kuswali. Una uhakika gani kama mimi nitafika uzeeni? Baba, yani niseme zawadi Mwenyezi Mungu aliyekujalia hadi kufika hapo, usitegemee kila mmoja atajaliwa iko kitu. Naweza nisifike uzeeni. Baba, kama uswali wewe, usiswali wewe, lakini usiwe kikwazo cha kumzuia mtu mwingine kufanya ibada. Baba, kinachoniuma mimi, kwa nini shetani akutumie wewe na sio mtu mwingine?
Wewe mpumbavu nini? Wewe ni mpumbavu, si ndio?
Kwa mimi ni shetani, si ndio? Kiumbani mwanangu, unanikosea heshima. Tena heshima unaishusha. Kiumbani, unaniita mimi shetani leo, si ndio? Mimi shetani? Sio kama sielewi dini. Hata hao mashehe wanafundisha. Neema ya mtoto ipo miguuni mwa mzazi. Leo unaniita mimi shetani?
Baba. Samahani kama nitakuwa nimekukosea na kama nimekukwaza, kwa sababu sio dhamira yangu. Nisifikie hatua ya kuniachia mimi laana. Naomba mimi niende.
Una akili huyu? Shetani mimi?
Vipi jamani? Mbona mmetoka ndani wote? Alafu kibaya zaidi hamjafunga milango. Ni kwa nini?
Shem, samahani. Nilikuwa nimeenda dukani lakini nashangaa amenifuata.
Jamani, hebu kuweni makini. Mjini hapa vibaka na wako kazini. Angalieni, tunaweza tukalizwa kilio ambacho hatujawahi kulia tangu tuzaliwe. Sawa, yote kwa yote. Bailo yuko wapi?
Bailo yupo ndani amepumzika.
Amepumzika. Anaumwa au? Nauliza kwa sababu Bailo hana utaratibu wa kupumzika mida hii.
Alikuwa tu anajisikia njaa, kwa hiyo akaona hamna namna apumzike tu.
Alibanwa na njaa, alibanwa na njaa, alibanwa na njaa. Haingii akilini. Inakuwaje bado una njaa mtoto? Ina maana umechelewa kuwapikia watoto au maana yako nini? Eh? Kingu, hebu nenda pale ndani. Angalia kwenye mfuko wa nyuma wa suruali yangu, chukua hela nenda kamnunulie mtoto chakula.
Shemeji, nilipika ugali lakini amegoma kula. Alikuwa anataka chipsi. Na mimi wakati huo sikuwa na pesa, nikawa sina jinsi.
Kawa una namna shemeji. Ni mara ngapi nimeshawahi kukwambia kwamba ukipatwa na tatizo unieleze, eh? Sasa hii inafikia hatua mpaka unasema kwamba watoto washinde na njaa kisa huna hela. Ulinieleza shemeji, ulinieleza nikakujibu vibaya. Kingu, chukua hela kamletee mtoto chakula. Shemeji, naomba iwe mara ya kwanza na ya mwisho, hili lisijirudie tena.
Shem, naomba unisamehe kwa hilo, halitojirudia tena.
Sawa.
Anifa, unajiamini nini mpaka unaleta hapa nyumbani kwako?
Wala hata usijali. Mimi najua ninachokifanya. Najua ratiba yake yote ya siku nzima. Na kitu anachonikera sasa, yaani muda wote ni dini. Hamna hata muda wa kubebeshana wala wa kubembelezana. Akikusii sana ni dini. Yaani hamna hata si mambo yake hayapo.
Huo muda ataupatia wapi? Maana yeye muda wote yupo msikitini. Muda wa kukaa na wewe unafikiri anaweza akaupata? Hawezi akaupata hata siku moja. Ila unajua nini baby? Ile siku ameingia pale niliogopa kwa kweli, kwa sababu jinsi alivyoingia kama zombi na ile miwani yake sasa. Alinitisha.
Wewe wala hata sikutishi. Mimi nimemweka hapo. Nikifanya tu anaondoka. Na mimi naweza nikasema yeye ndio the best. Bikira umenitoa wewe na umenipa mimba wewe. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wewe ndio mwanaume ambaye Ulitakiwa uishi na mimi na sio yeye. Yaani sasa yeye amekuwa kama bendera kata upepo. Kokote twende.
Najivunia kuwa na wewe kwa sababu uwepo wako kwangu ni thamani kubwa sana. Kwa hiyo siwazi sana, ila itaniuma sana kukupoteza. Na pia usije ukanijaza ujinga, nikakaa kichwa ndee na kaa na kutegemea, kumbe unaniweka kwenye mitego. Siku ni nasi tu na yule shombe shombe anionyeshe kazi.
Wala hata usijali kuhusu hilo, siwezi nikakuchoma mwanaume ninayekupenda. Siwezi hata kufikiria kufanya hivyo. Kwa yule mtu sitaki.
Au sio? Maana hata mtabilikagi nyie. Unaweza ukawa unaongea vizuri, kumbe nikitoka unaninyang'anya kisogo.
Kaka, nakuomba usiwe hivyo, hata kama una hasira, lakini usiwe hivyo kakaangu, maana nakuita muda wote ina maana kwamba unisikii.
Hamna, sijakusikia mdogo wangu. Na hata kama kwa yani iweje mpaka nikununie wewe?
Kaka, nakuomba usijisikie vibaya kwa kaka, nakuomba usijisikie vibaya kwa baba kukutolea maneno makali kama yale, lakini kikubwa na cha msingi ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Naamini insha Allah atakaa sawa, na unajua yeye ni binadamu, kwa hiyo inatakiwa tu namkumbusha kumbusha ili asiweze kuthamini vitu vya duniani na akamwacha Mungu wake.
Mpinga. Yaani hichi kitu mimi kinaniuma sana. Yaani kwa nini baba yani yeye ndo atumike kama chanzo cha yeye mimi kunizuia mimi kwenda msikitini? Eh? Au kwa sababu yani ameniajiri ofisini kwake. Yani baba anathamini pesa kuliko Mungu. Wakati Mungu ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu anaweza akamtolea hata huo hai na hizo mali zikawa hazina thamani yoyote. Yaani anaweza kaa na mali nyingi lakini akazikwa kwa sanda ya shilingi 10,000 tu. Leo anajua kunitolea maneno makali kama haya. Imeniumiza sana kiukweli.
Kaka, usiongee maneno makali kiasi hiko. Hapa inabidi tumuombee baba yetu. Yeye ni binadamu, atakaa sawa tu, usijali. Usijisikie vibaya, maana ndio baba yetu huyo.
Yaani kwa mujibu wa vitabu vya dini vinavyosema, yaani mzazi ndio ataenda kuulizwa ulimlea vipi mtoto wako. Sasa nashangaa yeye ndio anakuwa mstari wa mbele mimi kunizuia kwenda kufanya ibada. Tuachane na hayo. Tuzidi kumuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kubadilika.
Mimi nakutakia safari njema.
Sawa, basi uje nyumbani tuongee zaidi.
Inshallah.
Inshallah.
Sawa, kama nilivyokuambia, pita na hiyo barabara kuu, alafu ukifika mbele mbele kidogo tu, kunja kushoto, kuna kanisa kubwa liko pale, lipite, utakuta barabara ya vumbi. Alafu kwa chini kuna shule, basi itakuwa ni mbele hapo. Sawa.
Baba anarudi lini?
Usijali, mama yako anarudi. Alafu nadhani mmeshakula mmeshiba. Sasa nendeni mkajiandae, maana nataka tutoke.
Sijaongelea kutoka mama narudi lini?
Sawa, lakini ninachokuambia ni kwamba mama yako anarudi, ila kama huamini, mimi nampigia simu sasa hivi hapa muongee naye.
Mimi sitaki kuongea naye. Mimi nataka arudi huku.
Bailo, hivi ni kwa nini unakuwa hivyo? Yaani hata kama ndio umemisi mama, lakini hiki kitu niisha kuambia ni kwamba usio unabishana na watu wazima. Hivi kwa nini wewe uelewi?
Kumuulizia mama kwani kuna shida?
Isiwe tabu. Bailu, kama nilivyokuambia, mimi ninampigia mama simu na kesho na hakika atakuja hapa. Asipokuja, mguu wako mguu wangu, yani tunaondoka wote, tunakwenda mpaka huko alipo.
Mimi nataka kuondoka na kaka.
Mateso nayo pitia ni bora nisingekuwepo duniani. Thamani yangu iko wapi? Naona sisaminiki. Mama, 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 uko wapi? Mama, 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 mwanao nateseka.
Lucky. Nilikuwa naomba uje basi nyumbani, maana ukiwa mbali najisikia vibaya.
Anifa, kwani mumeo hayupo? Na si unajua kwamba mume wako anakuwaga akupige. Yeye kwa kila kitu anakuwa ni mtu wa kumtupia Mwenyezi Mungu tu.
Wala hata sikutishi. Hayupo, ametoka. Alafu yani nahisi kabisa mtoto amekumisi kuliko hata mimi.
I miss you too mama kija wangu mzuri mzuri. Nimekumisi sana. Basi sawa, dakika chache kuanzia sasa nitakuwa hapo. Na I promise nikija hapo leo kuna kitu kizuri ambacho kwamba nitakufanyia. Na utaenjoy, utafurahia sana.
Sawa.
It's so beautiful sana mami. Wewe ni mzuri sana. Hakuna mtu yoyote ambaye kwamba ananisumbua kichwa changu zaidi yako. Yaani hakuna zunguka katika hii dunia yote. Hakuna. Okay basi, nipe dakika chache nitakuwa hapo.
Nakusubiri. Kweli hapa nilijichanganya. Yaani nikaacha kuolewa na mtu ambaye nina hisia naye, nikaingia kwa mtu mwingine ambaye hata sina hisia naye. Mbona kazi ninayo?
Mke wangu, yani ndio hivyo. Yani ninachokitaka ni kwamba ufanye urudi tu, kwa sababu yani Bailu ndio amenigomea kabisa kabisa yani.
Mme wangu, huko nilipo mzigo bado haujafika. Kwa hiyo ukifika tu mimi nikuchukua na kuondoka.
Sawa, ila hata mimi mwenyewe nashangaa yani kwamba mtoto mdogo kiasi kile inakuwaje anigomee namna hiyo.
Wazoee tu wao mme wangu, ndivyo walivyo. Hata mwenyewe ukiwa haupo huwaga wanakutaka sana.
Basi sawa.